Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kwa mara nyingine tena naweza nikasema swala la Mondi pamoja na Tanasha Donna linaendelea kuchukua sura mpya na naweza nikasema limekwenda mbali zaidi, na kwa sasa likiwa linatokea nchini Marekani. Huko ndiko ambako mmoja ya watu ambao wanawafuatilia Mondi kwa ukaribu zaidi, lakini yeye akiwa anasema ni mpinzani wake akiwa upande wa Alikiba, lakini leo hii amezungumza kupitia upande wa Mondi, na naweza nikasema ni jambo zuri kwa sababu amezungumza kitu ambacho yeye anakielewa na yeye ameona ni vyema akakiongea mbele za watu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitoa malalamiko yao pasipo kujali kwamba nini kinaendelea. Anafunguka na kusema kwamba, nanukuu, sio sawa kumlaumu Diamond kwa kila kitu, hawa wasichana wanajileta wenyewe. Haya matatizo nahisi Dai sasa anaogopa hata kuwa na a girlfriend, maana hawezi enjoy dating kama vijana wengine. Akisema date na mtu siku mbili anambebea mimba. Mama Dangote ana matatizo yake makubwa tu, ila si kwa sasa. Huwa namuelewa sana mimi kama mama wa watoto wa kiume. Eti msichana amjue Kenzo wiki moja, hapa akiwa anamzungumzia Kenzo kijana wake tu. Unakuwa umemjua Kenzo kwa siku moja tu mbili, alafu baada ya hapo unamwambia una mimba yake. Haki nitamdhalau huyo msichana, nitahisi kuna alichofata tena, ndo ahamie kabisa na kuishi na mwanangu. Haki nitahisi mwanangu kabeba changu, maana atakuwa hana mzazi wala mlezi, anaendelea kuishi kwa mwanaume akajua siku mbili au siku tatu na kubeba mimba. Haki nitamshauri Kenzo asioe huyo mwanamke, anipe mjukuu nilee ila mama mtu hapana. Na hivyo ndivyo anavyoendelea kufunguka, na mwishoni anakuja kusema kwamba na wewe Diamond jamani, kama hupendi kutumia vitu vingine basi uwe hapa sorry kidogo, lakini wanaume wa mastaa wengi wanakuwa na visenti, na hivyo basi wadada wengi wanakuwa wanatumia muda mwingi kuwafikiria wanaume hao, tofauti na vile ambavyo ilikuwa zamani. Kwa hivyo huyu ameendelea kuongea mambo mengi zaidi kuhusiana na mahusiano ya Diamond platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna kwa sasa hayupo nchini Tanzania baada ya kukosa maelewano mazuri baina ya pande ya mumewe ambaye ni Diamond platnumz. Lakini naweza nikasema swala hilo limekuwa kubwa zaidi, lakini Yuda ndiye inasemekana amefanya kila kitu, kwa sababu Yuda ndio amekuwa mkatakamba siku zote na Esma Platnumz ndio amehusishwa zaidi, lakini Mama Dangote pia inaonekana ana mchango mkubwa zaidi kwenye hilo la Tanasha Donna na Diamond platnumz kuweza kuachana. Pia vile vile hakuishia hapo na kuingia moja kwa moja na kusema kwamba mtu ambaye alikuwa anamuweza Mondi kwa ukaribu zaidi alikuwa ni Zari the Boss Lady, ambaye hakuwa akitishika na mali yoyote ile ya Diamond platnumz, kwa sababu yeye Zari kama alikuwa amempenda Mondi basi amini kabisa kwamba alikuwa amempenda vile tu alivyo, kwa sababu kila kitu Zari tayari amekwisha kifanya na tayari anacho katika maisha yake. Kwa hivyo hilo ndilo kubwa ambalo ameamua kufunguka. Kwa hivyo unaweza kama una maoni tofauti na hayo, unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini utakuwa umejihakikishia kuendelea nasi Matukio Online TV. Lakini wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia mara moja. Asante sana.